Naam, wapenzi watazamaji wa WWM TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa makao makuu yetu iko Marekani, USA, ambaye anaishi mkubwa ama CEO wa WWM TV anaitwa kwa majina yake John Almas pa Marekani. Nikwambie tu siku ya leo mpenzi mtazamaji, tuko katika bonge la mkutano ambao hujawahi kushuhudia. Unazoea kuonaona baadhi ya mikutano, lakini sidhani kama umeshawahi kukutana na mkutano ambayo uko nayo. Inaitwa kuwa ni mkutano wa kanisa, aidha chumba cha maombi ya wana wa manabii ulimwenguni. Ukitaka kujua nini maana ya wana wa manabii ulimwenguni, jiunge na WWM TV, utakwenda kujua mengi zaidi. Kitu chochote ambacho kitakachopitikana hapa, mpenzi mtazamaji, tutakwenda kukujuza, maana ndo kwanza ningali nafika kama unavyoniona gisi nilivyokuwa mchafu mchafu. La punde kidogo tutakuwa sawa na tutaenda kushuhudia ni kipi ambacho kitaendelea hapa, maana tutakutana na wakurugenzi ambao ni wasimamizi.
Na jina lako limetajwa mahali hapa kwa heshima, na watu wako wamekuja, wamesikia kule kuitwa, na mbingu inayosema na nchi inaipokea, ijulikane ya kwamba watu ulioita kwa jina lako
Kuna watu toka nje, nchi jirani ambapo Tanzania, Burundi pia wako hapa, wengine baadhi yao wametoka Uvira wako hapa kwa sababu ya kuja kuendeleza hii mkutano ambao uko hapa. Jiunge nami wangu kipenzi changu, wangu wa kila siku, wangu wa mwanzo.
wakifika mbele zako watangaze ya kuwa ndiwe Mungu ambaye mbele zako wamejinyenyekesha, na ijulikane ya kwamba kila nafsi ambayo imesikia kuitwa
Niseme kuwa tunaanza nawe kwa mara ya kwanza kwenye TV yetu WWM TV, utakwenda kujua mengi. Asante, endelea kufuatilia mkutano mwanzo mwisho. Asante.
na kila
Tayari tuna wageni, tuko na wajournalisti wa radio ya wana wa manabii Kongo, tayari wamefika kufilme na kuhojiana na watu. Kwa hiyo protocol, mwenyekiti wa mkutano na watu wenye kuhusika na security, wenye kuhusika na mambo mbalimbali ya mkutano, ninawataarifu kwamba tunao wageni wa journalist wa radio yetu ya wana wa manabii Kongo. Tutakaa nao kuanza leo hadi Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuwe nao kama tulivyo na kama mlivyo. Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kipindi cha sifa na maabudu. Na katika kusifu na kuabudu, sababu naona muda wetu unaenda, mtatutayarishia tu vikapu vya sadaka hapo, na mwimbishaji atupatie nyimbo mbili za kusifu na wimbo wa kuabudu. Karibu mwimbishaji.
Tusimame. Askari hodari. Naitwa Kendi tuitwa Onda. Niwe toto. Asante sana. Olo ondo lwake mwene ombe. Watocha mwene mboka tata to ande miambo. Olo ondo. Olo ondo. Olo ondo lwake mwene ombe tata e. Watocha mwene mboka tata e to ande miambo. Olo ondo. Olo ondo lwake mwene ombe tata. Watocha mwene mboka tata e to ande miambo. Olo ondo. Olo ondo lwake. Ondo lwake mwene ombe mbokya. Watocha mwene mboka tata e to ande miambo. Olo ondo. Olo ondo. Olo ondo lwake Lutu e lutu e tata mayetuka. Lutu e lutu tata mayetuka. Banu bana lutu e tata mayetuka. Lutu e lutu e tata mayetuka. Banu bana lutu e lutu e tata mayetuka. Lutu e tata mayetuka. Lutu e tata mayetuka. Lutu e Shika tena, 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 shika tena.
Za mbinguni zipate kukurudilia, kwa maana uko Mungu muweza wa yote. Nahitaji hata sifa zako zikurudilie, kwa maana ni mengi ambayo umekwenda kumtendea mwanadamu.
Israeli, hakuna Mungu kama wewe, Jehova Jireh.
Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe, Jehova Jireh.
Hakuna Mungu kama wewe.
Jehova Jireh. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe. Oh, Baba Mungu, tunasema asante Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe.
Pokea sifa na maabudu Jehova.
Pokea sifa zako.
Tunakuhitaji Baba, onekana mahali hapa Mungu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Haleluya.
Jehova Jireh.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli.
Baba,
Hakuna Mungu kama wewe.
Pokea sifa.
Pokea sifa, Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wewe.
Karibu sasa tutolee kwa maombi. Karibu.
Baba, katika
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu
tunakuinua, tunalibariki
Mungu wetu tusha kama uleta Yesu Kristo.
Uweza Mungu hauna kikomo.
Acha mkono wako Mungu onekane kwa hiki.
Uweza wa Mungu unamiliki Uweza wa Mungu uko juu ya yote.
Uko Mungu unatosha Yesu. Sifa zikurudilie Bwana, unastahili.
Ndiyo kwa maana ninaliabudu jina lako Jehova.
Acha uwezo wako ni utukufu Mungu. Acha uwezo wako Mungu kuonekana Yesu Kristo.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Watosha katika maisha yetu.
Hakuna kama wewe Mungu. Uko Mungu unatosha Mungu, unastahili Mungu wetu. Acha Mungu wetu pewe sifa kwa mbele zako Mungu zikurudilie Yesu Kristo.
Kwa mikono ya wanadamu, lakini kwa upendo wako
Wetu umetuinua, umetubariki, umetuonekania muda kama na huu.
Baba yangu, acha
Sifa na shangwe zikurudilie jina lako Ngoma Baba, jina lako Kendari. Mikononi mwako Baba, tukisema ona huyu mama, ona huyu baba, ona watoto katika kipindi hiki kizuri, barikiwe na uinuliwe.
Viumbe vyote vinakuabudu, viumbe vinakuabudu, wamama wanakuabudu, hata papa.
Nzambe nanga mosusu azali te, yemba Nzambe, Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nanga, Nzambe nanga, mosusu. Tunaliinua jina lako Jehova, wewe wastahili Bwana, sababu hakuna Mungu mwingine ila wewe ambaye tunayepasha kupatia sifa. Nikichunguza matendo yako makuu ambayo umetenda kwetu, asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, utabaki kuwa Mungu siku zote za maisha yetu.
Asante kimbilio.
Mwana wangu, niseme nini kwa ajili yako Bwana? Umenipa uzima, umenilinda tangu utoto hadi leo, nitakutapa namna gani? Acha utukufu kurudilie Bwana.
Sifa zikurudie Muumba wangu, sifa zikurudie. Baba, wastahili, wastahili katika maisha yako. Hakuna Mungu mwingine ila wewe. Asante Yesu, asante. Nikichunguza matendo yako makuu ambayo umetenda kwetu. Umeumba, umeumba, umeumba wanyama wakuu walio katika pori, walio na uwezo wa kutokeza hapa Bwana. Sisi sote hatuna kazi. Hakika umetupa akili ya kuwatawala hao. Katika bahari umeumba samaki nyangumi wakubwa, wanaweza kumeza hata sisi tulizo mahali hapa, lakini umetupatia ujuzi na akili ya kupata kuwatawala. Baba, asubuhi na mapema ndege wanaamka na kupaa katika anga ili kuitukuza utukufu wako. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi Bwana? Kwa nini mimi Bwana? Nikose kutukuza utukufu wako. Acha utukufu kurudilie Bwana. Ninakutukuza sababu sifa zako hazina mwisho. Acha tuliabudu jina lako, tulitukuze. Sote tunajiunga na wazee 24 kwa shangwe na vigelegele kutukuza utukufu wa Mungu. Asante Yesu.
Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na tumeimba, tumeomba, tumetoa sadaka. Kwa muda huu tunafika muda wa kulisikia neno la Bwana. Sio muda wa kutoka toka tena, sababu kuna wengi wanakuja juu ya etete, jinsi Wabembe wanasemaka hivi. Nafika ni muda sasa wa neno, watu wanataka tawanyika, lakini ninawasihi kaeni mahali pamoja ili tusikie lile neno ambalo Bwana analoandaa kwetu katika mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutamkaribisha tate yetu ambaye ni mzazi wa baba yetu, atamwombea mhubiri pamoja na kuinua sadaka mikono ya Mungu. Karibu bibi.
Bwana Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, ni nani kama wewe Bwana, kwa matendo yako makubwa, matendo unayoijua wewe Mungu. Hakuna mwanadamu awezaye kuijua na hakuna mwanadamu ataitambua katika ulimwengu huu kama hujamjalia kujua mambo yako. Mungu uliokuwa kubwa, angalia chombo kiko mbele ya vitanga vya mikono yangu. Nikiangalia juu Mungu, hata mikono yangu kukishika naogopa wewe Mungu, hata kukishika bali kukiangalia naogopa Bwana. Angalia watu wako waliotoa katika wakati huu na kukumbuka kukutolea e Mungu, bali hawajatoa sadaka hii, bali wametoa mioyo yao juu yako e Mungu. Angalia matendo utakayowatendea kutokana juu ya sadaka hii wamekuja nayo katika vitanga vyao. E Mungu asiyebarikiwa hawezi kujua nifanye nini ili nimjue na nimtambue Mungu, nimbariki naye anijue. Asante Bwana. Mahali itakayofanya hiyo sadaka, mahali itakayokwenda, iwe na uwezo na nguvu na kazi itakayofanya katika watu wako. Baba, ninaiweka katika vitanga vyako, na neno litakayosikia katika mchana wa leo iwe chakula cha uzima wa milele. Angalia atakayotoa neno lako la uzima, ni nani atampa neno juu yako? Baba, uwe mwalimu mkuu, wewe Bwana, safisha mioyo ya watu wako, wakujue katika mchana wa leo wamekuja kufuata nini na kuchukua nini katika mji huu. Mungu, nikiangalia natoa machozi kwa sababu ni nani atakujua wakati wa siku za mwisho na kujua matakwa ya ulimwengu huu? Baba, ni nani atajua ufalme wako? Ni nani atajua matendo yako ya haki katika bara la Afrika? Mtume wako aliacha ameangoa maneno makubwa. Mungu Baba Yesu, na uje rafiki mwema, kaa katika ulimi wake, kaa katika neno atakalitoa, liwe chakula cha uzima katika mwanzo wa neno lako.
Mungu, ni nani atalisha watu wako wanakiwa na njaa ya haki katika ulimwengu, katika bara la Afrika? Ni nani atajua kufundisha neno lako? Kwa sababu ni neno la ajabu mno, ni neno la kuangusha milima na mabonde, ni nani la kuangusha miamba itokayo kwako. Ah, Mungu, na uje rafiki mwema katika mchana huu, tukuone, tambua, tembea katika mioyo ya watu wako, ndo wakalisikia, fumbua masikio ya roho na ya miili yako, ijue neno lako ni nini katika ulimwengu. Kwa jina lako Mungu tawala. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wanaolala waamke, maana inafika muda wa kulisikia neno. Na ambaye ametayarishwa atakuwa akikuja polepole. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Unajua sitakuwa mchungaji bila wachungaji walionitangulia. Lazima pakuwa wale watanitangulia ndio wanipake mimi mafuta, kisha na mimi tapaka wa nyuma. Njoo huduma.
Amen.
Unajua utakapoenda popote, heshimu kwanza yule aliye kutangulia. Hata kama wanasema wazee waote ndoto, vijana wapate maono, hata katika maono utapata panatakiwa shauri. Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Daniel, niko mchungaji hapo Burundi. Niko mchungaji, niko baba wa watoto. Mungu amenijalia neema. Unajua kuacha ujene na kuoa. Acha niseme kuoa na kuolewa sio karama ya kila mtu. Kuna watu wana karama zao. Kuolewa ni neema, mekuoa ni karama.
Amen.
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 Tutaweza komaa nyumba yetu, tuko wanawake 5. Tunajikuta wanne baadhi yetu wamesharendera. Na ndio maana tuko hapa. Nimejaribu sana kujifunza Kibembe na mimi nihubiri mkibembe. Kwa maana mafundisho ya Biblia yanatuambia ukifika mahali jikaze ufundishe katika lugha ambayo wanaoelewa ili message ifike vizuri. Nataka nijikaze niongee Kiswahili kwa maana huko kwetu tunazoea kuhubiri sana Mkirundi. Amen.
Amen.
Warundi ni watu ambao ukitembea nao lazima uzungumze Kirundi. Na mimi najifunza kwanza hapa kuzungumza nini? Kiswahili. MKUTANO wetu huko hapa na unaendelea, ambapo kuna maana ya MKUTANO na kuna maana ya ibada. Hapa Afrika ibada tunaifanya kuwa desturi. Kuna watu ambao wamekomaa wanapelekwa kanisani, lakini hawajui ni kwa nini wanaenda kanisani. Kwa sababu umezaliwa huko mtoto wa mchungaji, unajua piga ngoma, unajua piga pendo, haujui kwa nini uko mtoto wa mchungaji. Maanake kila kitu ambacho kilichoumbiwa na Mungu kina sababu. Sema amina. Tema yetu ambayo tuko tunazungumzia nasema kutafuta uso wa Mungu. Kutafuta uso wa Mungu. Amina.
Amen.
Kutafuta uso wa Mungu. Lakini nitazungumzia suteme, nasema ikiwa watu wangu watanyenyekea. Nazungumza suteme kipengeli kinasema ikiwa watu wangu watafanya nini?
Watanyenyekea.
Aseme watu wangu watakaponyenyekea. Somo linasema kutafuta uso wa nani? Na watu wangu watakaponyenyekea wataona neema tofauti na zingine neema. Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako neema.
Neema.
Ambia mwenzako neema.
Tena.
Neema.
Neema ni mtu anapata neema ya upekee.
Utagenda
Nitaweza kuwa nimezaliwa mnyumba ya Mwimbaji na mimi nakuwa mwimbaji, vitaweza kuwa, unajua kuna neema yenye Mungu alikuandalia wewe, ni yako wewe peke. Watu wangu wakishanyenyekea watauona neema ya Mungu. Kuna tofauti ya kusema neema na kunyenyekea. Sema mwanamke. Sema mwanamke. Nisaidie. Hapana. Nisaidie hiki kitu. Nikisema kitu unaniambia tu mwanamke. Amina. Kama kuko mwanaume anataka panga maisha, ilifaa tafute nani? Kama kuko mtumishi anataka kuenda, sema mwanaume mtumishi bila mke bado hajakamilika, lazima atafute nani? Sema mwanamke. Ese peko mwanamke moja aseme amina.
Amina.
Peko mwanamke moja aseme amina. Watu wa kwanza walitembea na Yesu nani wa nani?
Wanawake.
Ongeza sauti.
Wanawake.
Unasema
wanawake.
Watu wa kwanza ambao walimfuata Yesu kipindi atoka msalabani ni wanani?
Wanawake.
Sawa, tunaenda sasa. Watu wa kwanza kusema msutwa nao ni wanani?
Ni wanawake.
Watu wa kwanza kukamatana murasi nao ni wanani?
Wanawake.
Watu wa kwanza kuoa wana wengine nao ni wanani?
Wanawake.
Watu wa kwanza kuchukiana nao ni wanani? Ni wanani? Sema amina. Sema amina. Biblia iko nasema aseme apataye mke amepata kitu. Mwanamke bila kunyenyekea unyumba utamshinda. Mtu wa kwanza anapendaka masifa ni Bwana. Ukipenda Bwana akupe chake wala kuambia mshahara, umwambie wewe ndio shefu wanangu, hakuna mwingine kama wewe. Fisto nilifuataka nikamkatala, Jean nilifuata nikamkatala, ni wewe tu. Haleluya. Pastor, siku nilitongoza mke wangu palikuwa mabogara kunishinda. Palikuwa wanaume wenye vifua. Lakini nikamwambia tulia kwa jina la Yesu, nataka niongee na wewe. Nikamuuliza hivi, ushakasikia mistari ya kipasteri? Ushakasikia kwa mchungaji anatongoza? Sema amina. Amina. Unakutana maneno niko namwambia yanaenda na upako, yanaenda na mafuta fulani, kwa sababu kuna tofauti ya mwanamke na mke.
Amena.
Niongee nisiongee? Kuna tofauti ya mwanamke na nani? Uliza mwenzako, uko mwanamke wala uko mke? Amina. Kuna tofauti ya mwanaume na nani? Na mume. Papa, ni mwanamke au ni mke? Biblia inasema apataye mke amepata kitu. Mimi ndaweza kuwa niko mwanaume. Ndaweza kuwa niko mwanaume, sawa? Niko mwanaume, huyu ni mke. Na kwa sababu ya maisha magumu tunakutanana mwanaume na nani? Eske hii nyumba itadumu? Ndio ile nyumba tunaitaka Yesu na nini? Unajikuta niko naye Mungu nyumba, niko namwambia nakufukuzaka tu wewe. Kwa sababu yeye ni mke na mimi ni mwanaume. Biblia iko nasema watu wawili hawawezi na njia moja pasipo kufanya nini? Huyu ni mwanamke, mimi niko mwanaume. Huyu ni mke, mimi niko mwanaume. Sema amina. Rudi hapa, njoo unajitenga mundoa sasa.
Unaisha.
Hawa ndio wale wanaowaka mwezi mmoja wanarudia kwa wase nimechoka. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Niseme nisiseme? Aka kanamuke. Banamuke wengi banaharibikaka juu ya probleme ya fondote, juu ya probleme ya tilo, juu ya probleme ya kanga journée. Si ni vile?
Kweli ile.
Si ni
Vile hata kama ni kaombaji mekiko na besoin ya mwili, memie naye niko mwanaume siko mume.
Ndiyo.
Samani niseme hivi, heshima ya mwanaume, heshima ya mume. Mzee, heshima ya nani?
Ya mume.
Ya mume iko kwa nani? Kwa mke wake. Mchungaji, heshima yako wewe haiko juu ya kanisa. Heshima yako wewe iko kwa nani? Kwa mke wako. Heshima ya Kristo haiko mbinguni. Heshima ya Kristo iko kwako wewe, bibi harusi wa kesho. Amina.
Amina.
Unajikuta hii ndoa tunaambatanana, tuko mwanamke na mwanaume. Huyu mwanamke na mwanaume ndio zile ndoa unakutanaka bwana mbele, bibi nyuma. Leo kwenye unaenda tutaenda sie wote. Hawa watu mbili hawazike nyeleko emo. Sifa kwa Sheri, unaenda wapi? Niko naenda kuligala, tunaenda sie wote, tutafanya ligala sie wote. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unajikuta bwana anaenda mkabare, bibi naye iko nyuma yake. Bwana anaenda mrestora, bibi naye iko nyuma yake. Bakimuuliza hivi, mbona uko na huyu njoo wangu nishaka chagua, nishaka kufia hapa hapa, sitabanduka. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu hatujui wenye tumo ndani. Kumbe kuna kitu kunyenyekea ili uishi baraka za Mungu.
Amina.
Watu wengi hatujui kunyenyekea.
Amen.
Acha niongee hiki kitu. Wachungaji mtanisamehe hata kama mtanitenga, mnitenge saa nyingine. Huyu mwanamke kwa sababu sio mke, biko rahisi yeye kutoka munyumba. Kwa sababu sio mke, biko rahisi kutoka munini.
Ubunyumba.
Unajikuta mu miaka ya 33, sawa, anaacha watoto, anaenda kwa huyu bwana. Kanarudia kwao. Hapa napo anazala watoto wangapi? Pengine wawili. Anatoka hapa anaenda tena kwa huyu bwana. Hapa napo anazala watoto wangapi? Wawili tena. Anatoka hapa anaenda kwa huyu bwana. Hapa napo anazala watoto wangapi?
Bawili.
Eske huyu anajua wenyewe ndani?
Ajue.
Kama sio laana ni nini?
Ni mwanamke.
Haleluya. Haleluya. Mzee, peko probleme tuko nayo mu mabunyumba ambao mwanamke banashindwa, mke anashindwa mwanamke. Unapooa mwanamke asiyekuwa mke hata nyenyekea hata siku hii aseme kila mamba iko na kivuko chake. Huyu hata ni muoe mzee, hata ni mpodogo, kama ni karusha lazima tu aru. Sio wewe, ni mfano. Usikini ima bugali sasa nakwambia unipangie. Haleluya. Haleluya. Uliza mwenzako, uko mke wala uko mwanamke?
Uko mke wala uko mwanamke?
Acha niseme mzee. Kafia kamoya kaimbaji. Kumwaka moya keko na wana wangapi? Wale wana wanne. Kila mwaka kila mwana anatoka franga ya anniversaire. Anafanya anniversaire mwezi wa kwanza, anafanya anniversaire mwezi wa tano, anafanya anniversaire mwezi wa munane, anafanya anniversaire. Kwa maana maandiko yanasema aseme bibi bwana harusi atakuja chukua bibi harusi. Nikishamchukua huyu direct hataitwa tena fie, ataitwa nani? Mke. Mnajua mke ni nani? Mke ni ule mwenye mie bwana naenda tafuta, narudia mie nakosa, namwambia bibi yangu vimeshindikana, ananiambia papa, wewe njoo wewe wangu wa kwanza, tukunywe mai kwa jina la Yesu tutaishi.
Huyo ndio mke.
Mungu akubariki sana papa Mungu.
Mwanamke ni nani? Ni yule mwenye narudia namwambia hivi, sheri maraba leo ilikatala. Nilijua tu juu wewe auona hata baba fulani nana keka na shashe. Sasa baba fulani ni mie. Funga vitu ende kwa baba fulani basi. Mzee kuko wa bwana beko mumoto juu ya kuoa vibaya, kwa sababu wanawake waliooa wanashindwa kufanya nini? Kunyenyekea. Baombaji tuseme amina. Mzee kuko waombaji hapa baba banabadilisha machuma ya maombi sa vile manguo, juu wanashindwa kufanya nini? Kuto kunyenyekea.
Mungu akubariki sana papa, Mungu akubariki.
Sema amina. Dakika zinaisha, acha nikae. Dakika zinaisha
Endelea papa.
hata saa 8 saa. Mimi nikihubiri vizuri nahubiri masaa 6. Haleluya. Niko nasema juu ya kunyenyekea. Baraka za Mungu zinalombaka ufanye implantation, uandae mahali ambapo Mungu atafikia. Nikapenda sana kitabu cha huyu mama kinazungumza hivi, aseme Yohana eko huko analalamika, sema tengenezeni njia za nani? Kumbe ndoa nayo inatengenezewaka. Amina. Mimi nataka waufi. Si mtoto wa mzee? Si mtoto wa askofu? Mimi nataka muoe. Na kuya tunaongea naye. Na kia tafuta mama kiongozi, namwambia mama nitaoa pale. Na kuya kwa papa naambia mzee, chini ya mafuta yako nikibakia mie peke ndafanya zambi, nitaoa. Mzee naye anamwambia huyu mama. Huyu mama anatoka hapa anaambia kaka fi. Aka kafie kanazunguka direct mpaka kwangu. Kalaka niambia ule ndio mwanamke gani wa kuoa? Akwa ina adabu. Anapigaka babake. Kwenye uko napiga babako, mie mu nyumba sasa utanifanya. Mzee, ndoa inaharibika juu ya tabia mbaya na kutokuwa na kunyenyekea. Amina. Amina. Kutokunyenyekea kunasababisha taifa kuangamia. Kutokunyenyekea kunasababisha usikale mubaraka zako. Kuko wengine watu hawakupendi tu huko mzuri. Wengine watu wanakupenda juu ya kufuata nyota yenye uko nayo. Acha niongee kitu. Aka kafie nikakiana saka ngali kwao. Nikakiana mzee saka ngali wapi? Mekakifika kwangu kala kwa kamubaya. Amina. Waungwa. Unasikia eh? Sifa kwa Bwana. Hata tusome maandiko, Mungu akubariki. Tusome maandiko. Andiko letu la mkutano. Mambo ya Nyakati ya Pili, ndio mambo ya siku. Ni vizuri ushimame kwanza, vizuri ushimame kwa kuheshimu neno.
Tunasimama ili kwa kuheshimisha neno.
Hapana mie, heshimu neno la Mungu.
Heshimu neno la Mungu, simama.
Yeah.
Tunasoma Mambo ya Siku sura yake ya 7 na mstari wa 14. Inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Yeah. Walioitwa kwa jina langu
wakijinyenyekeza
wakijinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso, aha,
na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponya nchi yao.
ndio basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuponya nchi yao.
Amen.
Barikiwa. Kitabu cha Mathayo tusome tu tumalize, kisha twende. Msije niima tena madhabahu eti nimekawia. Mathayo 2:21.
Tunasoma Mathayo 2:21.
Ndio
Akaamka
aseme Adamu akaamka.
akachukua mtoto na mama yake.
2.
21.
Sura 2:21.
Ndio.
Akaondoka akachukua mtoto na mamaye akafika nchi ya Israeli.
Aha. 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 Amina. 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 Tukae watu wa Mungu. Mungu atubariki. Shangilia Bwana kwa makofi. Eske kuko mtu mmoja anaweza sema amina hapa? Kuko mtu mmoja anaweza sema amina?
Amen, amen, amen.
Amechangiwe. Sawa. Aseme kunyenyekea kuna baraka zimoya zinafataka mtu. Unajua unaponyenyekea kanisani, mchungaji atajisikia kuwa mwaminifu kwako. Si vile mzee? Kuna wengine watoto tuko nao makanisani sio watu. Wengine ni mapopo. Wengine anakuja na mulea akishamaliza ndio anakuwa mwiba wa kesho. Sasa mkanisa, tu yeye akili yake ni nyoka, anaanza ambia sasa nilikuambia. Hawezi kosa kuanza. Banaanza tena. Eske huyu ni mtoto wala ni nyoka? Kuko wengine watu tunatembea nao na ni masato makubwa makubwa. Utaweza ikala naye mchungaji, mnaona maendeleo ya kanisa, na utakapofika fasi hakuna kitu kibaya. Sasa vile mke wangu mie atoke akiambia kanisa aseme bwana wangu ni Freemason, utabipinga?
No.
Probleme yangu mie na bibi yangu anakia nitangaza, naona nitangaza.
Yeah.
Amen.
Amen.
Palikuwa mchungaji moya wakikorogana na mke wake anamtenga. Tena mtengeta kanisani huku huku nyumba anakutenga kwa jina la nani? La Yesu. Tukitengeneza tena na kutengua. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke mwenye busara, mwenye hekima hujenga nyumba yake, na mpumbavu naye anafanya nini? Nakumbuka siku moja, hata niongee yaliyonifikia. Mzee, hekima ikizidi inakuwa nini? Dhambi. Mara nikaambia mke wangu kuanzia nikutoe kolusi ya kupigaga hata mbili. Nikasema ndaweza kukupiga leo za Roho Mtakatifu mbili za kukurudisha kumustari. Akanambia kuliko nipige vomia niende kwetu. Nikamwambia oh, mbona unakawia? Uende. Akanambia nilikuya na gari na hivyo nirudisha na nini? Ala, nikakamata franga mzee, nikatupa yule msikari, nikamwambia nisikukuti huko. Mzee nikaenda kumkutano kuhubiri mzee. Roho na akili tumikie nani? Niko kwa mkutano wa pasro. Maombi yangu sio ya ufungulivu. Maombi yangu niko nafanya intercession Mungu, maana nataka nilitoka kwa nyumba niko Maria nataka rudia célibataire. Naanza juta kwa niliatia franga. Kumbe bibi yangu naye hekima ya Mungu iko juu yake.
Amen.
Nafika mlupango naangalia mlango niko kuporta. Naanza angalia, imo ndani. Kisha najivimbisha tena. Unajua bwana akijivimbisha mnyumba usanii kama anasirika. No, no. Ni system ya kulomba msamaha. Haleluya. Mzee nikakuya najivimbisha. Nikafika kumulango, nikaanza uliza, nani iko? Na mimi najua niliacha. Nani iko? Na yeye akatoka na shakoshi, akakuja na akaitia kusalo. Kisha akaniangalia. Suingie. Ambia mronga sasa ningesikia sauti yako haiko. Haya. Haleluya. Mzee nilipoingia, kitu ya kwanza nilienda kumsikile kuangalia franga yangu. Nikakutana makuta hakuna. Kisha nikamuuliza, mbona huyaenda? Asa nilikuwa nakuchunga nikulage kama naenda. Nikamwambia sawa. Lakini mapua nayo iko na nusa. Mapua nayo mzee kwa nafani na nusa. Naambia Naangalia kwa etagere, masahani ilichafuka. Hapa peko msosi. Amina. Namwambia vifanya mbio uende. Na mie mwaniko namfukuza, naenda tena kufunga mlango. Fanya mbio uende, nisikuoni huko. Na niko nafunga mlango. Kisha narudia kuangalia kumeza, kutana alipanga meza. Nikasema haki ya Mungu ataka nilikuwa namfukuza, chunga kwanza nikule. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kutana mke wangu alitengeneza mayai. Kutana mke wangu alitia chakula msosi mtamu. Ubwabwa mtamu wa Tanzania, sema amina. Unakula wali wa nazi mpaka unatabiri na ni chakula tu bila roho ya Mungu. Ushakula wali wa nazi, utatabiri, sio mitewe, ni wali wa nazi. Wali unanuka kokoa. Haleluya. Pastor, nikaikala kumeza roho na akili tumikie nani? Kabla siya kufukuza chunga nikule. Mzee nikashuka na chakula. Shuka na chakula. Shuka na chakula. Kisha nikamuuliza, mbona mahindi uko na kukulia bure, usiingie mshambre? Na akaniambia soko ananifukuza. Nikamwambia a, nirudishie kwanza franga yangu. Na akaniambia sasa mbona franga yako ndio uko nakula hapa kumeza? Mzee utamfukuza tena. Ushakula franga ati keski ataenda tena. Ananyenyekea kihekima. Neno fulani hapa sitawasema. Na makazi. Mzee, ba fulani sitawasema. Unaingia kiroho kutabiri. Unakuwa sasa Jackie Chan na kipindi wewe na mwanako aliko sawa. Kunyenyekea. Unajua nataka kitu tubadilishe mfumo. Mzee, waliotoka mkanisa yako wakaenda. Mungu ilifo akuinue zaidi kipindi watakaporudia waone tofauti. Kunyenyekea. Unajikuta bibi yako mu nyumba mzee, me anatokaka nje anatrishe. Aseme Mungu naye anajua maisha. Maisha kwa magumu. Petite. Na kuoa na kutana ex wako wa zamani mu nyumba yangu, anakula kusahani yangu, anaikala kumeza yangu, anaikala kukiti yangu. Mzee, hekima itakuya kweli? Ex wa zamani mu nyumba yako. Roho na akili tumikie nani? Haleluya. Mzee, budada bushakuwa na tabia sema sitaki evangeliste, sitaki shemasa, niko na besoin na na pasteur ndio apiganake. Nani alikudanganya? Pasteur naye anapigaka vizuri, anakupiga ngumi ya upako, ngumi na Roho Mtakatifu. Wazee mnisamee nitoboe tu masiri, mama hapo treko hapa tabambia vya kweli. Kuya fie wangu, kuya, kuya. Kuya. Huyu ni mwingine. Sawa. Huwa mbele ashatoroka, ndio tabia yake. Njoo wale wale. Haleluya. Bibi huko na msemesha anapanda, ungali ku ai ashafika kuse. Hata kama hekima na kuwaka. Oke mie ndio kitu nini?
Wa nyumba baba.
Ndakwambia kitu kimoja. Siku moja mke wangu nikamwambia nataka nikutengeneze vizuri. Naona labda hizi siku mbili unaanza kosa. Lazima nikurudishe kwenye mstari wa Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Kama mtanitenga mtanisamee. Hata tu niongee. Sistema wa pastari ya kuzibula mwanamke vizuri, anamkamataka anamshusha hivi kukuse. Sawa? Sasa mshusha hapa. Akimpiga kusura, sura ya mama itavimba. Watu wataona. Mkimzibula vya humu ndani, akifanya hiyo unasema kwa jina la Yesu. Sifa kwa wapi? Mwenye anapita pembeni ya nyumba, anasikia upako kwa nguvu, maombi yamekolea. Kisha kwa siku na Musa utatoka natoka. Pepo iko nasema kumbe mama pastor iko kungumi. Kwa sababu ameshindwa kunyenyekea. Sema amina. Sema amina. Mwanamke kuwa na hekima. Amina. Mungu akubariki.
Bwiwe yasiye bwana tunakuwaka nayo. Tunafika kama nyumba, mie ndo kichwa ya nyumba. Sio wewe yetu mzingia huu. Kasema revelation. Sifa kwa Bwana. Hata kama niko kichwa, siwezi fanya kitu bila nani? Shingo. Kama na Mungu alimuita mwanamke ni msaidizi. Sema amina. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Haleluya. Haleluya. Niko nasema juu ya kunyenyekea. Watu tunashindwa kunyenyekea chini ya uvuli wa Mungu. Watu tunashindwa kutafuta uso wa Mungu. Mzee, tutaweza tabiri. Na mtabiria huu bwana, pokea ndoa. Napana mfano?
Amen.
Ni mchungaji mwenzangu, napana mfano. Mtanitenga saa nyingine. Bengi shemasa kifaa vile tunamtenga. Mimi sawa. Papa, namtabiria pokea mariage. Meye peke eko na babibi watano. Eske atafanya mariage na nani? Orke mwanamke moya kukisima anakutanana na Yesu. Yesu anamwambia aseme leta mume, akamwambia sina mume. Bakamwambia wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa tano nao sio wa. Amen. Kuko tofauti ya mke na mwanamke. Mke ni yule mtu anayevumilia hata kama ni magumu.
Amen.
Acha nipane mfano wa karibu. Mzee utanisamee baba. Mama iko hapa. Eske lawama zote za kanisa bibi yako si ndio anazibebaka? Lawama zote za kanisa bibi yake ndio anazibebaka. Baki kuchamba wewe, habita kuuma wewe juu na hekima ya Mungu. Me asira mwenye alikupendaka ndio anasikia nini? Asira. Mko mnamchamba, mnajua mistari alinipigaka mwana. Mnajua wapi tulitoka? Sifa kwa Bwana. Buchungu ya mwana ya mke anatazamaka wapi mulitoka na wapi kwenye munafika. Ndio buchungu ya mke. Me mwanamke ni mafu mafu, ukuya munyumba usikuye niachie tu rasio. Peko ile mamunyumba hapo. Ndio mwana wako ni motare, akipenda aende si atakuya tu. Au ndio mumezo mere wapi? Punguza domo bwana atulie. Uwezo muko na. Amina. Amina. Buchungu ya mchungaji anayekuwa naye ni mke. Mzee, kuko watu waliishi maisha mabaya kuliko yetu. Tuko nao hapo. Baba, kama leo niko mchungaji na mtumikia Mungu, ni tu najua kwenye Mungu alinitosha. Kwetu baba yangu alikufa ningali mdogo 2005 mpaka leo. Nafika kipindi ya kutumikia Mungu, niko na pantalo hii na shati hizi.
Hiyo magumu baba. Hiyo hiyo.
Ningali jene na mimi nasemesha kafi. Ananiuliza wewe uko wasawa yangu tunaendana. Naambia basi utakia kwetu kunitembelea. Sifa kwa Bwana. Ukipita kwetu kanyumba kiko kama vile sengle. Unaingia munyumba munalala migulu yao ya nje iko na wafikia kumigulu. Mzee unapita kama tulikula ka uchungu unaisikia nyumba ifungiwi matundu matundu kuna nichungulia na iko na vala vala. Kuko watu kwenye Mungu aliwatosha huko.
Amen.
Mzee nilikuwa na kitanda changu matelala niliyowea eko mimi. Leo naambia kuoana ndio tutaoana. Naambia kwa jina la Yesu, sasa kwa jina la Yesu tutaoana. Nilikuwa na matela tu sitasema wengine wako na zambaya zaidi yangu hapa. Mzee nilikuwa na matela nilikuwa nishapanga jina inaitwa laptop. Ni ile matela ikifika usiku naambia wenzako sogea tueneane. Unaanza panga ya kwanza, ya pili, ya tatu sawa, maana ni makuse. Unapanga unalala.
Busubuhi ukilamuka unapandisha tena ya kwanza, ya pili, ya tatu, tutakutanana na Mungu mbinguni. Laptop mzee. Na nitatoka pale nitapendeza ile nguo zangu mbili. Naenda kanisani. Ilipofika siku yangu ya kubatiziwa, naingia kubatiziwa. Mchungaji anasema utabatiziwa, naambia ndio mzee nabatiziwa. Baba yangu ananiambia utabatiziwa, ndio nabatiziwa. Anaambia sasa jiandae. Mzee, maisha tunatoka ndani ni magumu. Nilipofika kubatiziwa nikasema na mimi napiga vest. Hapana hizo tuko nazo leo mzee. Nilivalaka veste yenye nikitembea naipandisha saa shati. Kisha naifungulia mkono. Unakuwa saa robo. Unatembea saa robo. Kwenye Mungu alitosha watu ni mbali. Amina. Mkanisa nashindwa kusirimba. Koti yangu iko natoka utumbutumbu. Ile popeline ya ndani ile ya mweupe. Nikikunguta hivi na kuachia vumbi. Mzee, utashinda tumikia Mungu kweli kutoa kule. Amina. Amina. Siku moja nabii mwana kwa Burundi anatabiri, anasema nataka tabiri juu ya viatu kila mtu aende mbali. Nilikuwa nakaa kiti cha mbele mzee. Bana ananiambia tuvue viatu, mimi naanza katala. Naanza katala. Probleme sio kuvua shorts yangu nzuri iko njoo hapa. Na huku chini ishakaisha. Utavula. Mhubiri anakuambia suvule, ndio papa niko na wewe kiroho. Kiroho ndavula mimi kimwili hapo ni sana. Kuko fasi Mungu anatoshaka mtu me kama ulinyenyekea. Leo babangu Imani niko na raha ya kusema niko na mtoto. Kama leo niko Makobola ni kwa sababu nilinyenyekea. Labda ningekuwa mvuta bangi mzee angeikala hapa. Labda ningekuwa mvuta bangi babangu angelikuwa hapa. Labda ningekuwa mkunywa pombe wewe ungekuwa. Amina. Amina. Kuko muda Mungu anakutia utukufu, uko mu maisha magumu. Mepanakuya mtu anakuambia, "So nikopesha hata $100." Wewe peke unakosa 1000 francs. Me anakuona unaeneana na ngapi? Na $100. Mungu anakufichia aibu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama utanyenyekea, kuko kitu Mungu anataka fanya. Kama utanyenyekea. Biblia iko nasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sema mwanamke.
Mwanamke.
Sema mwanamke.
Mwanamke.
Toka mu maisha kukuwa mwanamke, kuwa mke.
Toka mu maisha ya kukuwa mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi ukuwe mke, hapana mwanamke, sababu mke ni wa mtu, lakini mwanamke iko sani wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli neno hili ni kuingia na lizae matunda ndani yako. Amen. Sawa, tunashukuru kwa neno. Tunamwambia nini mtumishi wa Bwana? Pokea baraka zako hizo Bwana. Sawa, tunashukuru. Tunafika muda wa matangazo na tunamwalika muhusika wa matangazo akaribie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wazee hatupendaki kufikia kuneno lenye linahitajika bila kusema vyenye vinaweza kupamba lile neno. Lakini saa hizi Sitapamba. Baba tote au mzee mtango wa ndia chira bya chio. Achitangaza lunga shitango tenda bunge butu. Ini watu mkutano na inamona byasona msachane chie etabine na bashishike na etende. Wakati ninaona kitu kibaya ama kizuri lazima niache na kisema. Lakini saa hizi hatutavisema, tutakuja viongea baadaye, maana sivitengeneze peke yangu. Tumeingia watoto 129. Tumeingia wanaume 34. Tumeingia wamama wanawake 49. Jumla wote 212. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi najua waimbaji mtaniwa radhi hapo. Katika nyimbo tumefanya saa 3:10. Mhubiri wa leo amepunguza, amefanya dakika 40 tu. Lakini mimi kila mara huwa ninasema, sijui kama mimi ndio nilipokea neno vibaya, maana mwenzetu kwa natapa baba yake wa imani, baba yake mwenye alimlea. Na ni sharti mtu ajue nani amemlea. Na mimi mwenye alinifundishaka aliniambia aseme neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Aseme neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Sasa watu wengi hatupendi kuwa na neno la Mungu ndani yetu. Paulo ndio anashauri hivyo. Sasa mshtuko wangu, watu 83 watu wazima, tumetoa sadaka 2950. Franga fungu ya kabuchungu. Kama wanatupatia hapa kumkutano, protokoli anapiga fungu ya kabuchungu hapa, tunale tucho tu utani. Kuna wale wanasema tusimwibie Mungu, tutoe. Wahubiri, walimu haswa, walimu wenye kuitwa na Mungu kuwa na kipawa cha wako na mwito wa ualimu, fundishi watu kutoa, puisque siri ya Mungu ya kufanikiwa ni kutoa. Kama hujajua siri ya kutoa, mafanikio yako yako mbali. Bwana atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ibada la jioni linaanza saa 8:30. Nimesema saa ngapi? Hivi ni saa ngapi? Saa 8:30 tunaanza ibada. Linamalizika saa 6 ya usiku. Sawa? Sawa. Amen. Tunaanza saa 8:30. Tunaanza saa 8:30, saa 11:30 ibada la jioni linaisha saa 2:30 mkesha
Amen.
moto, tunaendelea hadi saa 12 za asubuhi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulisema jana, hii choo hapa tunatangazia wale waliokuja nyuma. Hii choo hapa ni ya wanaume na bafu yao iko hapo. Choo ya wanawake iko kule na dushe yao iko kule. Wewe mwanaume ukionekana unatoka kwenye choo ya wanawake, tutakuhoji swali na tutakususpect. Amen.
Amena.
Tutakuuliza maswali, ulikwenda kule kufanya nini? Na mwanamke tukikuona hapa tunakuuliza ulitumwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wageni wote, mwenyekiti wa protokoli aje hapa.
Amina, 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 amina.
Huyu hapa ndio mwenyekiti wa protokoli. Ikiwa utasikia njaa, utakunywa maji, utaoga, muone ndugu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakusaidia kwa sababu chakula kipo, mpunga upo. Lakini kwa wale wanaokuja katika mazingira ya leo, wako wagonjwa, eleza mapema, ugali wa mahindi unapea sisi, una maji, na wale ambao wako na ugonjwa wa kisukari hawawezi kuula, wanakula mambo mengine. Unatutaarifu mapema. Amen.
Amen.
Kwamba silagi chumvi, silagi sukari, sichukue hiki na kile. Unatupatia taarifa mapema, tunaambia president wa protocol anakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Ilani. Tunajua ilani?
Hapana.
Sheria. Ibada la jioni, asionekane mtu anakuja na nguo, lakini aje na vazi.
Amen.
Kuna nguo na vazi. Mavazi yake wakaipigia kura, hawakupigia manguo kura. Amen.
Amen.
Unakuja na vazi hapo ibada la jioni mpaka kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Maana walio mbele yetu, nilitangaza tena mapema, tuna radio TV WW iko hapa. Mambo yote tutakayoyafanya hapa wanarusha kwenye ulimwengu. Kwa hiyo ile mambo ya zinga zinga, korosi korosi, hapana. Zigzag desordre, hapana. Tuko mbele ya Mungu na Mungu ni wa utaratibu. Lakini tunamrudishia Mungu utukufu leo kwa sababu tumeshinda na Mungu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Amekuwa pamoja nasi.
Amen.
Amekuja kutupatia mwavyue. Ametusalimia. Ameonekana uso wake. Kuna uso na sura. Hilo tutalifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria kwa niaba ya mwenyekiti wa mkutano nakomea hapa. Amen.
Amen.
Tumesikia jinsi wakubwa wanasema, ni jambo la muhimu sana, ila nilichopenda kutangazia watu zaidi kwa sisi wahudumu.
Hello vipenzi, shabiki zangu, wafanzi wangu wa WWM TV. Nikukumbushe tu kama nilivyokuambia kuwa tumekuja katika mkutano ya wana wa manabii ulimwenguni, na kama unavyoona ni ibada ya asubuhi ambayo imefika hitimisho. Tutakuwa tena hapo punde kidogo ambapo ibada ya jioni itakapoanza. Ila kabla ya yote kuna watu wengi ambao wako hapa, wamoja hatuwafahamu na hatufahamu ni kazi gani ambazo wanazifanya katika huduma ya wana wa manabii ulimwenguni. Moja kwa moja tutakutana na viongozi ambao wako hapa katika hii mkutano ambao tumekuta hapa. Watatambia mawili matatu kuhusiana na sheria na ustaarabu na kanuni za wana wa manabii ulimwenguni, ikiwa chini ya usimamizi wa John Almas Marekani. Twende wote mpenzi mtazamaji kwa kuhojiana nao, watatuambia moja kwa moja. Vipenzi vyangu, tuanze hapa na kiongozi ambaye unayemuona hapa. Sijajua jina yake, sijui ni nani, mwenyewe ataenda kujitambulisha kabla hatujaanza kumuuliza maswali mawili tu ambayo tutazungumza naye hapa. Au jambo?
Si jambo.
Kwanza tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa jina la Moize.
Moize, nikikuona katika maombi huduma ya wana wa manabii ulimwenguni, sijajua wewe ni nani hasa katika hii huduma.
Yaani mimi katika wana wa manabii ni mwandishi, yaani kwa Kiswahili chingine tunaita katibu anayehusika na uandishi tangu kilalo cha Makobola hadi Katogota katika tarafa la Uvira.
Asante sana babangu, tuambie kwanza nini hasa maana ya manabii? Maana yayo nini hasa?
Sisi wana wa manabii ni kikundi ambacho tumejiunga pamoja ili kutangaza injili ya mwisho. Sababu hatuchagui kabila, hatuchagui dini, hatuchagui wote waliompokea Yesu Kristo kufatana na imani ya baba yetu Ibrahimu. Ndio kwa maana tumeitwa wana wa manabii kufatana na andiko la Matendo ya Mitume sura yake ya 3 mstari wa 25. Hapo utapata andiko la msingi la wana wa manabii.
Nikiwa hapa nikitizama watu wapo tofauti, pia wanavaa kanzu ni ndefu, ila zipo tofauti sana na dhehebu zingine za kanisa zingine. Ni kwa nini nyinyi mnakuwa mnatumia sana sasa nguo za blue, isitoshe black mnakuwa mnazitumia sana, ni kwa nini?
Ni kwa sababu waombaji, kila muombaji ana staili yake na kila muombaji ana karama yake, na ndio hivyo rangi zinatofautiana. Kuna rangi ya nyekundu, rangi nyeupe, rangi ya blue, na ndivyo hivyo. Kwa siku nyingine tunaweza kueleza maana ya kila rangi ambayo tunaotumikisha katika huduma ya uombaji, na hapo utaelewa vizuri.
Kuna wengi katika TV yetu WWM TV wanatamani sana kujua tofauti ya hizi rangi za nguo ambazo mnakuwa mnazivaa. Labda ungewaeleza ili tujue ni kipi hasa tutajifunza kutoka kwenu.
Nimekuambia kwa msingi zaidi ni mpaka nipekue vitabu niangalie kila andiko na rangi yake katika huduma ya wana wa manabii.
Tuambie kwanza wewe hapa nikikutizama kwanza gisi wewe mwenyewe ulivyo, nguo ambazo unazozivaa tofauti sana kabisa sana, yani ni kama ni mtu wa hadhi ya juu sana zaidi ya wengine. Tuambie kwa nini wewe unavaa hivi, na ikimaanisha kwanza kanzu zenu zinataka kuendana kidogo hivi na nguo za Uislamu, ila sio wazo.
Sisi tumevaa kanzu sababu ya huduma, sababu askari, kila askari ana vazi lake. Akienda kwenye mapambano sharti awe na vazi lake. Mimi ile vazi nalo livaa ni vazi ambalo limeandikiwa katika kitabu cha Biblia, kwa kuwa makuhani au wana wa manabii wanavaa rangi ya damu, kwa kukamilisha kwamba ni watu ambao wanahusika na kuombea watu, wanahusika na kuongoza watu, yani ni viongozi. Na tukichunguza katika hapa kwenye mikono kuna rangi ya blue ciel. Hii inamaanisha kwamba ni utukufu wa Mungu, ni rangi ya mbinguni. Ndio unaona hii, ukiona watu wanavaa make ni utukufu wa Mungu, na hii ni rangi ya viongozi wa wana wa manabii katika ulimwengu mzima. Ukitembea katika ulimwengu mzima, hii vazi ndio wanaovaa, sababu ina sababu yake ya kuwa kiongozi anapaswa kuvaa kanzu kama hii kwa kutumika huduma ya Mungu kama vile tulivyoitwa na Mungu.
Sitaki nikusumbue sana maana ningali nitaenjoy na wewe vya kutosha. Nikumbushe tu watazamaji wa WWM TV, ni mwandishi wa kanisa la huduma ya wana wa manabii ulimwenguni hapa kwetu Mboko, ambapo Makobola ambapo tupo. Tuambie kwanza kwa mwisho mwisho uliingia lini katika ili huduma ya wana wa manabii?
Sisi katika huduma ya wana wa manabii, ama kama mimi katika huduma ya wana wa manabii nilianza katika mwaka wa 2021 mwezi wa kwanza ndio tulianzisha huduma hapo Uvira. Tukafika mwezi wa 6 mwa mwaka tukafanya mzinduo wa kundi kubwa la wana wa manabii hapo Uvira. Tulifanya mzinduo na watu, tulialika watu tofauti wa tabaka mbalimbali, wa dini mbalimbali, tukawasiliana nao, tukashirikiana nao. Yaani mimi tangu kuanzisha kikundi hapa katika huu mtaa wa Sud Kivu nimekuwa mwanzilishi. Tumeanza pamoja na waanzilishi wengine, ndio kwa maana tumetumikiana vile. Ila nina mwenyekiti wangu ambaye tunayeongozana naye, yuko mbali kidogo nami. Saa zingine unaweza ukamuone na utamuuliza naye atakwambia lini tulianza kazi. Lakini kwa uanzilishi wa wana manabii hapa katika Kongo, mimi nipo wa kwanza, na kama vile kiongozi wa vyumba vingine vya maombi na kama vile mchungaji wa kanisa la Joshua Pentecost Church la hapa Uvira.
Na asante sana wapenzi watazamaji ambao mnatutazama kwa WWM TV. Nikukumbushe tu ni Mwandishi wa Wana wa Manabii Ulimwenguni ambaye nilikuwa nazungumza naye kwa sasa hivi. Baadaye tu kidogo, wakati tutaendelea, pia nitakutana nawe zaidi na zaidi ya wanakamati ambao wako katika huduma ya Wana wa Manabii Ulimwenguni. Pia nao watatuambia mawili matatu kama gisi alivyokujielekeza hapa, na wewe pia utajua, mpenzi mtazamaji, maana waga sifichagi kile cha ukweli na kieleza, kisichochukua cha ukweli basi hutokiona. Endelea kutufuatilia, punde kidogo tu tutarudi tena. Asante.